Magu!
Sikia shemeji, nilitaka nifanye hivi ili nimwonyeshe mmeo mapenzi yanauma kiasi gani, lakini nimegundua kwamba wewe paswi kufanyiwa hiki kitu kwa sababu hauna makosa na mimi, ila mfikishie taarifa, achane na mpenzi wangu, achane kabisa.
Kwa nini hukuniambia mapema kama alitaka kukubaka? Sina kuuliza.
Mume wangu, kwa nini unapenda kutengeneza maadui kwenye maisha yako? Huoni kama unanikosea? Kwa nini upendi amani? Si umwachie mwenzio mke wake ili tuishi kwa amani.
Sasa mimi nakwenda serikalini. Naenda kutoa ripoti kwamba wewe umebakwa. Na nitahitaji uje utoe ushahidi kwamba umebakwa na sio kwamba alitaka kukubaka. Jambo limekuwa ni kubwa kwangu na nimeona nije nikutafute wewe. Mwenyekiti, nimetoka nyumbani kwako, nimeambiwa uko hapa, ndio maana nimekuja. Siwezi kukubali, haiwezekani katika kijiji chako sasa hivi kumekuwa na wabakaji. Yaani mtu anaingia katika nyumba yangu anambaka mke wangu hadharani. Huyu Mkango huyu. Mkango anaenda nyumbani kwangu anambaka mke wangu mimi.
Amembaka.
Tena nyumbani kwangu mwenyekiti. Sasa mwenyekiti, kwenye jambo hili mimi siwezi kuvumilia. Kitu ambacho ninachotaka, Mkango akamatwe apelekwe polisi. Tena akaozee jela kabisa. Yaani mwenyekiti, sikiliza. Mimi ninachotaka yule Mkango akamatwe. Na yani ukifanikisha tu kwamba yule akakamatwa akapelekwa jela, yani mimi niko tayari kutoa kiasi chochote cha pesa unachotaka.
Na usifike huko. Tunachotakiwa ni mimi na wewe tuungane ili tatizo liishe. Lakini ukisema mimi unanipa kiasi chochote, kesho na kesho kutwa mtu huyu akimbaka mke wangu, kile kiasi chochote si nitakipeleka sehemu nyingine. Tubaki katika misimamo na kuhakikishia ili sitoifumbia macho. Itahitajika sheria ifuate mkondo wake. Sasa mimi naenda nyumbani, maana hapa hata shughuli zangu nyingine sasa inabidi nisitishe, kwa sababu hii habari ni ngumu sana, na huyu mtu hatakiwi kuachwa hata dakika 10. Nitaenda kuchukua polisi jamii, watamkamata. Baada ya hapo shughuli zingine zitaendelea. Wewe nenda kapumzike.
Sawa mwenyekiti, mimi nitavumilia, nitasubiri. Lakini ikitokea kwamba yule bwana hajakamatwa au sijui ikawaje, mimi nitachokuja kufanya katika kijiji nitaonekana mbaya.
Usifike huko Mabali.
Huu mguu ulikuwa wa kwako. Mimi nilikuwa nakuja kwako.
Sawa.
Nimetoka nyumbani nilikuwa nakuja kwako kwa sababu najua kuna vitu mume wangu atakuwa amekwambia. Kiukweli mwenyekiti, mimi sijabakwa. Sijabakwa kabisa. Na siwezi kutoa ushahidi wa uongo hata ikiwa mahakamani. Nitaongea kweli. Kwa sababu mimi ninachojua bwana Mkango na mume wangu wana ugomvi wa mapenzi. Na ndio maana mpaka inafikia mume wangu kuongea habari hizo, mimi Mkango hajanibaka.
Kwa hiyo manake hilo tendo alikufanyika wewe kwako, isipokuwa tu yeye na wana ugomvi wa kimahusiano ndio anaamua kuichezea serikali. Mimi nimekuelewa. Maana mimi hapa niko naenda henya henya huko nikachukue polisi jamii ili waje kumkamata.
Na mezali wewe mwenyewe umekiri, kwa sababu hata mimi nikipeleka kesi sehemu itaonekana wewe umeshakataa, haina mantiki. Sasa nenda kamwambie mumeo, serikali haichezee. Serikali haichezee. Sawa sawa?
Sawa mwenyekiti, mimi nimekuelewa.
Haya.
Unavyopikaga maharage ya nazi na wali wa nazi, ndipo waga najiona kwamba mahali yangu haikwenda bure, maana ufundi wako ukijumlisha na chakula unachonipikia, najihisi nimepata mwanamke sahihi sana.
Basi endelea tu kula.
Mkango, mbona usiku wote na mapanga, kuna nini?
Ngusa, Ngusa, mapenzi yanauma, mapenzi yanauma Ngusa.
Hebu naisha maji.
Unavyoniona hivi, niko kwa ajili ya kumtafuta Mahabari. Nikimwona Mahabari nitamkata shingo yake. Ninavyokuambia Ngusa, Zuena hayuko nyumbani, maana wako na Mahabari wanafanya uchafu wao. Tamuua, nitawaua.
Hebu sikiliza Mkango. Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja Mkango. Hicho unataka kufanya unakosea sana. Alafu mimi sikushauri. Kwa sababu ukishamuua Mahabari ndio utakuwa umeshinda. Au unadhani hiyo ndio itarudisha amani ya moyo wako? Wewe unataka kufanya jamii kuona tofauti Mkango. Na kingine, ugomvi ni kimbilio la mpumbavu. Mtu timamu shirikisha akili pale anapotaka kutatua mambo yake. Achana nayo mambo Mkango, nielewe. Upe moyo wako amani. Tambua ni wewe pekee ambaye unaweza kulinda moyo wako, sio mtu mwingine. Wanawake wako wengi sana. Mapenzi kweli yapo tu, umeyakosa kwake utayapata kwa mwenzake. Sasa hivi ni muda wa kutulia. Sasa unaenda unazura mapanga haya kwa ajili ya kuua.
Ngusa, mapenzi yanauma sana, hasa kwa mtu ambaye umemzoea. Hebu sikiliza nikwambie, siwezi kutengeneza asali, siwezi kutengeneza mizinga ya nyuki kwa muda mrefu sana, alafu asali aje kunywa mpumbavu mmoja tu. Haiwezekani Ngusa.
Mkango, hebu rudi hapa.
Mume wangu, naona hili swala lishakuwa na tatizo sasa.
Kweli.
Haina haja sisi kufika kote huko. Madhali mume wangu ni mtu mzima na anajielewa. Naaminikana mbele yenu. Mimi nashukuru. Lakini mwenyekiti, mimi nachokiomba, aniachie nyumba kana mwanangu, lakini pia nipe talaka yangu. Mwenyekiti, mimi naomba niende.
Zuena, umeona haya? Hii hali wewe unaichukuliaje?
Nimeona mwenyekiti, lakini mwenyekiti, mapenzi ni hisia, na mimi sina hisia kabisa na Mkango, na nikiendelea kuishi na Mkango nitaukaraisha tu moyo wangu. Mwenyekiti, siwezi na simtaki Mkango, simpendi mimi.
Mimi bwana, kama nilivyosema hapo awali, hizi vitu vinahitaji taasisi za kidini ziingilie ili muweze mkatafute mwafaka. Lakini mimi kwa kukupa rai tu bwana Mabali, sina uhakika hiki unachokifanya ni sahihi, lakini kwa sababu wanawake wengi sana duniani wanatafuta wanaume waongo, siku moja huende tadhihirika hili ili kuupoza mioyo ya watu wengine.
Kwa hiyo mimi niombe sasa taasisi za kidini zifanye kazi. Mimi ili eneo langu sio la kusuluhisha mambo haya. Mimi naona kwa hatua hii ilivyofika, kwangu mimi haliko sawa hili. Kwa mimi ni waruhusu tu muende mkaangalie ni namna gani inawezekana ikafaa.
Sawa mwenyekiti, mimi haijalishi kwamba nimeumia kiasi gani, haijalishi kwamba nimepoteza vitu vingi sana kwangu, lakini nimewaruhusu kwa moyo mmoja. Zuena na Mahabari waende wakaishi. Zuena nenda, nendeni, nendeni mkaishi, nendeni.
Mkango, ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Sogea tu hapo.
Unaniuma sana.
Kwanza pole sana. Yaani najaribu kuiona hiyo picha kama ingenitokea mimi. Lakini kitu pekee inawezekana ukajifunza na wewe ulichokosea, mwanamke asomeshwe. Mchumba anasomeshwa cherehani tu ili aweze kutibia nguo nyumbani. Kitu kingine, huyu ndiye mwanamke. Yaani unavyosikia taswira ya wanawake ndiyo hii. Mwanamke inabidi uwe naye makini sana na uishi naye kwa akili, kwa sababu mwanamke unaweza leo ukamuoa, lakini kwenye ndoa akakuuliza unanipenda kweli? Kufata matakwa ya mwanamke ndio jukumu la kila mwanaume duniani. Na hivi vitu vyote unavyoviona vinatokea kwa sababu wanawake wenyewe wameshindwa kujitambua. Qur'ani inasema kwamba mke hapigwi. Biblia pia inasema mke hapigwi. Lakini mwanamke mwenyewe sasa anaweza akakwambia nipige kama wewe mwanaume kweli.
Kirua, najua nimekukosea sana, tena nimekukosea pakubwa, ambapo makosa nilokufanyia hastahili kufanyiwa binadamu hata kidogo. Hivyo basi, futa yote yale ambayo nimekufanyia mwanzo, tuanze upya maisha yetu Kirua. Mimi ni mkosaji, nakuomba mama yangu fanya hivyo. Nisamehe sana Kirua, nisamehe. Najua nimefanya mengi ya kukuudhi, nimekukosea. Ni vigumu sana kunisamehe mtu kama mimi, lakini ombi langu naomba unisamehe.
Mkango,
Mimi nimekusikia na nimekuelewa pia, na ninashukuru kwa kuwa umeshatambua makosa yako, lakini kwa hicho ambacho unakitaka wewe hakiwezi kuwa. Na hiyo ni kawaida ya binadamu, huwa wakithamini kitu mpaka pale watakapokipoteza. Na nafasi hiyo huwezi kuipata tena kwa sababu tayari ameshaichukua mwenzio.
Ah. Blaza, naomba niachie mke wangu, nampenda mke wangu. Nadhani unajua ni jinsi gani mapenzi yanavyouma brother. Niachie mke wangu, nampenda. Kirua, naomba unisamehe.
Mkango, hicho unachokihitaji hakiwezi kuwa. Tayari mimi sasa hivi ni mama Kijacho, nitaitwa mama siku sio nyingi. Kwa hiyo nakuomba tu uweze kwenda, lakini hata hivyo wala sikuchukii na sikukatazi kuwa na urafiki na mimi, lakini kwa upande wa mahusiano haitakuja kutokea. Sahau. Baba Kijacho, tuondoke. Najisikia kichefuchefu eh? Unajua eh?
Zuena, ni bora ungetumia njia yoyote kuniadhibu, lakini sio kwa hicho ulichokifanya. Zuena, unajua fika wewe ni mwathirika. Kwa nini umeamua kuniua Zuena? Kwa nini? Zuena, basi ni bora tu usingeniambia tukapime, lakini kwa nini unaniambia tukapime wakati unajua ushaniambukiza? Ni bora hata usingejijua.
Mahabari, niliamua kufanya hivyo kwa sababu wewe huwaheshimu wanawake. Hebu fikiria, umemwacha Nuru, mwanamke ambaye amekuzalia mtoto, umemwoa kwa ndoa kabisa, amekuvumilia kwenye shida zako zote, eti umemwacha kwa sababu yangu, mwanamke ambaye ulikuwa unatoka na mimi zamani, kwa sababu tu nimetoka mjini nimependeza. Je, akija mwanamke ambaye ulikuwa unatembea naye kabla yangu amependeza zaidi yangu, ina maana utaniacha na mimi? Ni kweli nimeathirika na nimefanya makusudi ili niweze kukupa fundisho wewe. Sikuja kwa sababu yako, nilikuja kumwambia Mkango ukweli kwamba mimi nimeathirika, achague kuishi na mimi ama aniache. Ila nilibadili mawazo kwa ajili ya kukupa fundisho wewe.
Lakini kwa nini umefanya hivyo? Basi ungetafuta njia yoyote mimi ya kuniadhibu, lakini sio kwa hivi. Oh, hapana Zuena, Zuena, nitakuwa mjinga. Eh, Mungu.